Pengo ni kubwa kwa sababu ni mama ambaye alifanya kazi kwenye tasnia ya filamu kwa muda mrefu sana, na sio kufanya tu kazi, alikuwa anafanya kazi nzuri ambazo zilikuwa zinagusa moja kwa moja kwenye jamii. Yeah. Kwa hiyo pengo ni kubwa ambalo tunaamini haliwezi kuzibika. Hauwezi ukamreplace Grace Mapunda na mtu yoyote. Kwa zaidi zaidi tutaendelea kumwenzi na kumkumbuka daima. Yeah.
Hongera sana kwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamewajibika hapa kuja kumwaga mama, lakini vile vile kumekuwepo na habari za baadhi ya wasanii wenzenu wa Bongo Movie na hata wa tasnia nyingine labda Bongo Flava hawana tabia za kutokea misibani kuja kuaga wenzao pindi wanapopatwa na umauti. Kwako wewe una lipi la kuwashauri wale ambao hawajaonekana msibani mpaka leo hii?
Kiukweli sipendi kuongelea chochote kinachohusu watu wengine. Mimi huwa napenda kujiongelea mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa ambao hawajafika siwezi kujua, labda wengine wako hospitali, labda wameshindwa kupata nafasi, lakini kwa sababu ni msiba na nadhani ndio maana unaona wasanii wameitika kwa asilimia kubwa sana, na kikubwa ni tuendelee kuombeana. Yeah.
Mama ameacha watoto. Kwa ripoti za familia zinasema mama ameacha watoto wawili wote wa kike. Wewe pia ni mama na naamini labda una watoto, lakini pia ni mwanamke. Una lipi ambalo unaweza kuwashauri watoto wa mama ambao sasa hivi wapo katika hali mbaya zaidi?
Kwanza ni kuwaombea na kuendelea kuwafariji kama wafiwa, lakini pia na kuendelea wao kuendelea kumfanyia ibada na kumwombea mama mara kwa mara, kwa sababu aliyetangulia ameshatangulia. Tunahitaji kutiana nguvu, tunahitaji kupeana moyo ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kigumu, Mwenyezi Mungu aende kuwa mfariji wao, na wao pia baada ya kumalizika hapa waendelee kufanya ibada mara nyingi kwa ajili ya kuendelea kumwombea mama na kuendelea kumwenzi. Yeah.
Kama msanii, tunapokuwa katika kipindi hichi cha majonzi, kinatufundisha nini?
Tunasema msiba ni ibada, kama vile mtu akiumwa pia tunaambiwa ni ibada, kwa maana ya kwamba tunakumbushwa kwamba kwa Mungu wote tutarudi. Sisi binadamu, lakini mavumbini tutaelekea. Kwa hiyo ni kukumbushwa kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anaweza akakuchukua muda wowote. Kwa hiyo ni vyema kuendelea kumwabudu na kumtanguliza yeye na kumshukuru kwa kila jambo.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana.